Asante sana ndugu yangu.
Bila shaka GSM Water imeshuka.
Niliamisi sana maji ya GSM Water. Ikiwa Morocco niliamisi sana wallahi. Nimekuja hapa nimekunywa, ladha ni tofauti kabisa. Sikia kwamba sasa maji yameingia mwilini.
Na sasa upo nyumbani.
Sasa nipo nyumbani, GSM Water. Hebu niongeze fundo lingine moja kwa ndugu yangu.
Ongeza fundo lingine moja bwana. Sawa mwenyekiti bwana, bora umekuja na miongoni mwa habari ambazo wananchi wanatamani kuzifahamu, hata mimi, ni mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu umemwita Drogba wa Bongo, Clement Mzize, Stephane Aziz Ki, wana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisema Yanga wapo tayari kumuuza, mwingine wanasema wameshamuuza, wengine wamekataa kumuuza. Tupo ukweli kuhusu habari hizi za Clement Mzize na Aziz Ki.
Yes, swali zuri sana na umekuwa mjadala mkubwa sana kwenye social media za hapa Tanzania, lakini sio tu Tanzania, umekuwa mjadala mkubwa pia Afrika. Nimeona waandishi wengi pia wa Afrika wamejaribu kuandika kuhusu dili ya Mzize na Aziz Ki kwenda Morocco, wengine kwenda Libya, wengine kwenda Ulaya. Kila mtu amekuwa akipiki engo yake. Kitu cha kwanza ambacho ningetamani Wanayanga na Watanzania kwa ujumla wakifahamu, mchezaji anaitwa Clement Mzize si mchezaji wa daraja la kawaida. Anavyozungumzwa Morocco na anavyozungumzwa hapa ni mbingu na ardhi. Ni mchezaji mwenye sifa kubwa sana nchini Morocco. Anazungumzwa na kila shabiki wa mpira pale Morocco. Mimi siku moja nilivaa jezi ya Yanga katika pitapita zangu kule Morocco, nikavaa jezi hii ya Yanga. Watu wa mpira wanapishana nao wanamtaja Clement na wenyewe wanamuita Walid. Walid, wanasema kwamba Walid atakuja Wydad kucheza. Wengine wanasema Walid atakuja Raja kucheza. Lakini kuna package imeongezeka watu hawajaigundua, inaitwa RS Berkane. Wenyewe nao pia wanamzungumza Walid Mzize kama ni mchezaji ambaye atacheza Berkane. Unapata picha gani hapo? Unapata picha kwamba Mzize ni mshambuliaji anayeumiza vichwa vilabu vikubwa vitatu vya Morocco: Wydad Casablanca, Raja Casablanca na RS Berkane. Wote wanaumizwa kichwa na Clement Mzize. Mchezaji Stephane Aziz Ki, yeye ni klabu mbili zimemzungumza, Wydad Casablanca na RS Berkane. Unajua rais wa Federation ya Morocco, Fauzi anaitwa, ndiye mmiliki wa klabu ya Berkane ambaye ni mjumbe wa Excom ya CAF, lakini pia ni mjumbe wa Excom ile ya FIFA.
Okay.
Anaitwa Fauzi ambaye ndio waziri wa fedha wa Morocco. Yeye alimwambia engineer, na wataka wote wawili hawa, namtaka Aziz, namtaka na Walid Mzize. Kwa sababu ya pride, yani kwamba mimi nataka niwaonyeshe Wydad, niwaonyeshe Raja Casablanca kwamba Berkane tukachukua wote. Lakini kea nampata mmoja katika hawa wawili, basi huyo mmoja atakuwa Walid Mzize. Unaelewa si vizuri?
Nakuelewa.
Maana yake nimekumbushia hili jambo Watanzania wanavyomuona Walid Mzize sasa hivi, wampe heshima yake. Ni mshambuliaji wa daraja la juu, mshambuliaji ambaye ana trend barani Afrika na ni serious, vilabu vya Morocco vinamhitaji. Sasa swali la kwanza ambalo watu wanataka kupata majibu yake, je, ni kweli ofa zimekuja? Ndio swali la kwanza. Of course, okay, anazungumzwa na sisi tunaona yanaandikwa, ni kweli ofa imekuja? Mimi sasa kama msemaji wa hii club, lazima situation kama hizi uje front utoe majibu kwa wanachama ili wasiwe na sintofahamu. Kitu cha kwanza kuthibitisha ni kweli tumepokea ofa tofauti tofauti za Clement Mzize. Ofa ya kwanza inatoka Wydad Casablanca. Wydad wao walikuwa wanamhitaji Mzize. Unajua wao dirisha lao linafungwa tarehe 31, yani leo kule Morocco, dirisha lao la ndani linafungwa leo. Lakini dirisha la usajili wa kimataifa kwa maboresho ya kanuni ambayo yamefanywa na CAF, dirisha lile linafungwa mwisho wa mwezi wa pili. Kwa wao walikuwa wanamhitaji Walid sasa hivi. Yaani hivi tunavyozungumza hivi ilibidi Walid awe wapi?
Morocco.
Awe Morocco na Kitwanga.
Wydad Casablanca. Timu ya pili ni Raja Casablanca. Wenyewe pia wameonyesha interest ya kumtaka Mzize, lakini wao wanazungumza end of the season, yani June, kwamba tutafanya hii biashara kwa sababu wanaamini Walid akienda Wydad, umeelewa, atakuwa na madhara kwao. Kwa hiyo wanafanya booking mapema, wa sisi huyu tumchukue June.
Mapema sana.
Klabu ya tatu ni Berkane, na yenyewe pia imeleta ofa kwa ajili ya June. Wenye mahitaji na Mzize sasa hivi ni Wydad Athletic peke yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana FIFA Club World Cup June. Kwa wanataka mchezaji aingie mapema acheze miezi 6 akawasaidie kwenye klabu bingwa ya vilabu ya dunia. Umeelewa vizuri shehe wangu?
Umeelewa vizuri kabisa.
Al Ittihad nimeona pia imeandikwa kutoka Libya, imeandikwa pia. Sijui kutoka Ulaya, kuna timu sijui Ubelgiji, sijui kutoka wapi, zimeandikwa pia. Lakini wote hao target yao ni June.
Ila wenye haraka sasa.
Wenye haraka, yani hata ieleweke vizuri, wanaomtaka Mzize sasa hivi ni Wydad Athletic. Wengine wote unaowasikia hao, wao wameweka request yao kwa ajili ya June. Msimu utakapoisha wamchukue Walid Mzize. Sasa hapo wanapata majibu kwamba mwenye haraka ni Wydad. Kwa hiyo tumzungumze Wydad na uharaka wake na kipindi ambacho tuko nacho. Wydad Athletic tumewaeleza vizuri na rais wa klabu ameeleza very clear, na mazungumzo yao yamemhusisha pia na mchezaji mwenyewe Walid Mzize. Namba moja, unajua hakuna klabu isiyofanya biashara ya wachezaji kwenye mpira, lakini inaangalika na wakati, mazingira na value ya hiyo biashara. Hii Young Africans inayozungumzwa leo hii, wachezaji wake wanatakiwa kwenda Wydad ya Casablanca, sio klabu ndogo. Kuna jitihada zimefanyika financially, kwa jitihada zimefanyika za kiufundi mpaka wachezaji wamekuwa bora. Ukimwona Stephane Aziz Ki aliongeza contract Young Africans, maana yake kuna project iliyohusisha mpira na hela ikamshawishi mchezaji kubaki. Ukimwona Mzize aliongeza mkataba wa kubaki Young Africans Sports Club, akajicommit kwa miaka mingine kubakia kwenye klabu yetu, maana yake ni nini? Kuna project iliyohusisha mpira na hela, ndio maana mchezaji akajicommit, nataka kuendelea kubaki Yanga. Watu wanapiga kelele huko nje, maslahi ya mchezaji sijui nani na nini na nini, fedha ambayo Yanga tulimpa Mzize, nobody knows tulimpa kiasi gani kwenye mkataba wake mpya, na yeye aliona ile fedha ni nyingi na mfano, maana akasaini contract yetu. Kwa number one, kabla sijaeleza vizuri jambo la Wydad hapa, kwanza kwa Mzize,
Najua kwamba Yanga imewekea.
watu waache viherehere na kutupangia sisi Yanga nini cha kufanya. Yanga ni taasisi na ni taasisi kubwa barani Afrika, inajua exactly nini inataka kufanya. Kama ni biashara, inajua ni wakati gani itafanya hiyo biashara. Hatufanyi biashara sisi ya kuuza mchezaji kwa mihemko. Tulipigwa pigwa pressure hapa na vichambuzi uchwala hapa kuhusu Mayele, tukawaambia tulieni, tunajua ni wakati gani tutamuuza Fiston Kalala Mayele. Na wakati sahihi ulipokuja tukapiga hela, Fiston ameendelea na maisha yake. Na mpaka leo anashukuru kwamba nilisubiri wakati sahihi na nyinyi Yanga mliniongoza kweli kuufikia wakati sahihi. Kwa watu wapunguze viherehere. Kwa lugha ya Kiswahili ambayo sio rasmi, watu waache shobo.
Shobo. Umetamka neno zuri kweli.
Zuri
Lugha isiyo rasmi.
Watu waache shobo na mambo ya Yanga. Yanga inajua nini inataka na wachezaji wanajua nini inataka. Kwa hiyo Wydad tuliwaambia sisi tuna project ya kuchukua ubingwa msimu huu. Hatuwezi kupunguza mchezaji yoyote katika kikosi chetu msimu huu. Kama mna interest na Walid Mzize, we can discuss this business end of the season. Kama ambavyo wenzenu wamesubiri, na nyie mtasubiri mpaka hiyo June tuzungumze. Simeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa jibu la Young Africans kwa Wydad Athletic.
Na bila shaka mpaka Juni da.
Na ni jibu la klabu zote zinazomtaka Walid Mzize. Yanga na hapa ieleweke, sio kumuuza. Tutakuwa tayari kusikiliza ofa zitakazokuja mwezi wa 6, yani mwisho wa msimu huu, zinazomhusisha Walid Mzize, zinazomhusisha Aziz Ki, mchezaji yoyote wa Yanga. Tutakuwa tayari kufungua room ya majadiliano tutakapofika mwisho wa msimu.
Kwa hiyo kama unamhitaji Mzize, unamhitaji Azizi, Pacome nini, subiri mwisho wa msimu njoo tuzungumze. Sio kuuza. Watu waelewe vizuri.
Kusikiliza.
Kwa sababu hili sio gereza. Mchezaji haji hapa kuwa gerezani. Kama ofa ikija nzuri, ina maslahi kwa club, ina maslahi kwa mchezaji, ina maslahi mapana pia kwa karia na maendeleo ya mpira wa Tanzania, tutamruhusu mchezaji aende. Ndio maana tulimruhusu Fiston Mayele akiwa mshambuliaji bora barani Afrika, tukamruhusu aende. Klabu ilipata fedha na yeye akaenda kukua kwenye karia yake kwingine. Kwa hiyo sisi tunajua nini tutakifanya. Kwa hiyo hii June, ndugu yangu Alwata, niweke vizuri. June ni mwezi ambao Yanga itafungua milango ya kusikiliza hizo biashara, sio kuuza. Tuna uwezo wa kusikiliza na tukaachana na wewe vile vile, kwa sababu tunajua nini tunachokitaka na tunamzungumza na mchezaji. Unahitaji nini? Nataka kwenda. Nataka kwenda, uko tayari, unataka kuondoka? Yes, tunaamini. Maana kama Mzize sisi tuna haki naye, yani tuna uwezo wa kutamba naye, kuvimba naye. Tofauti na unajua Azizi wanavimba ASEC kwa sababu wamemtengeneza. Sisi Mzize tumejitengeneza, tunavimba naye.
Ulikuwa unasema kipindi kile tumemlisha maziwa.
Yani tunavimba naye Clement Mzize. Tunajua ni wakati gani sahihi tutakwenda kufanya hiyo biashara, kama itakuwa ni biashara ambayo ina maslahi na klabu yetu. Kwa hiyo kuwatoa hofu mashabiki wa Young Africans, klabu yao itakuwa tayari kusikiliza ofa za wachezaji wetu wote mwisho wa msimu, sio sasa hivi. Hapa tumeshawaambia Wydad Athletic watulize boli, sisi nao tutazungumza. Na ukumbuke June tayari interest imeshaonyeshwa Berkane, kuna interest imeonyeshwa pia ya Raja na club nyingine wanamhitaji Walid kwa ajili ya next season. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza nao. Tukiona hiyo dili ina manufaa kwa club na kwa mchezaji tutamruhusu. Lakini asitupangie mtu. Yaani asiibuke tu mtu kwa sababu anaweza akazungumza akajifanya anatoa ushauri kwamba Yanga uzeni. No. Yanga ina uongozi wake, ina taratibu zake na inajua nini itakuwa ifanye kwa wakati fulani.
Na hii Juni ni kwa klabu yote, hata Barcelona huko Ubelgiji.
Timu yoyote duniani inayovutiwa na wachezaji wetu, tukutane Juni. Hatutafunga milango. Njoo mwezi wa 6, msimu umeisha, njoo namtaka Diarra, mimi namtaka nani, mimi namtaka nani, tunazungumza. Tukikwambia Diarra bana hatoki safari, maana tumefanya tathmini yetu, technical bench umetuambia muongezeni kibunda wa mtoto. Ghalib Said Mohamed anafungua pochi anaongeza kibunda.
Kibunda kwa Walid.
Unaelewa vizuri she?
Azizi.
Ndio maana tulimtoa Fiston Kalala Mayele akiwa striker namba 1 Afrika. Tukambakisha Djigui Diarra akiwa kipa moja namba barani Afrika. Akabaki na akasaini contract mpya. Maana kuna kibunda tulikiweka cha maana. Unajua mpira sasa hivi Afrika Lwatan uko wazi sana. Usifikiri hawa Wydad, usifikiri japokuwa sheria haitaki. Lakini usifikiri Wydad eti hawana namna ambavyo watahakikisha Mzize anajua ofa aliyokuwa nayo. Wanajua nini cha kufanya, aidha kupitia kwa waandishi, kama kuna waandishi wengine wako Tanzania hapa wanalipwa hizo hela. Bwana, andikeni hii habari ili mchezaji, sababu sheria zinakataza kuzungumza na mchezaji kabla hajafika miezi 6 mkataba wake. Yaani kabla hajafikia miezi 6 ya mwisho ya mkataba wake huruhusi kuzungumza naye. Kwa hiyo sheria inakubana. Kwa hiyo club kubwa kama hizi Wydad zinaweza kupenyeza kwa mwandishi wa Tanzania hela, andika tunamtaka Mzize kwa ofa hii.
Mchezaji ndo anakuwa pale.
Kwa hiyo mchezaji anakuwa aware kwamba kumbe kuna ofa hii ina hang hang tu hapa nikaichukue. Sisi ni club kubwa, tunajua michezo yote, tunaijua michezo yote. Ndio maana tunazungumza na mchezaji na yeye amekiri kwamba mimi nabakia, kama kuna biashara we will discuss itapofika June. Kwa nafikiri kwa hili halihitaji maneno mengi. Tumelifunga. Yanga itafungua mazungumzo ya biashara ya mchezaji yoyote kwenye klabu yetu itapofika mwisho wa msimu. Sio kuuza, ni kusikiliza hizo ofa. Zikiwa zina maslahi kwa klabu na kwa mchezaji, tutaruhusu mchezaji aende. Ikionekana mchezaji anatakiwa abakie, atabaki. Asitupangie mtu cha kufanya. Sisi wenyewe Yanga tuna malengo ya kudominate mpira wa Afrika. Kwa hiyo tunajua exactly nini tunataka tukipate kwenye safari yetu. Kwa hiyo hili nitaka nilitolee ufafanuzi huo ili wanachama wa Yanga wapate kulielewa na wawe na majibu ya kuwajibu watu wengine kwamba kwa nini bwana mpaka sasa hivi hamjafanya biashara. Sababu ni hizo nilizozieleza, na tumefungua milango, hatumzuii mtu sisi. Ikifika June tutasikiliza ofa, ikiwa ni ofa nzuri tutauza, iwe ni Kibwana, iwe ni Yao, iwe ni nani, yeyote ambaye klabu itakuja ikimtaka. Ukisha